Well, karibu sana kwenye channel na nikuhabarishe tu kama unavyojua kwamba hapa ndipo nyumbani kwako kwenye Home of Trending Stories, yaani nyumba ambayo itakupa stori zote ambazo zina trend huko Instagram, kitaa na vitu kama hivyo. Na sasa story ambayo ina trend right now ni kati ya Billnass, Nandy, Hamisa Mobetto na mtoto wetu pendwa kabisa hapa Tanzania, Dylan. Yes, sasa ni kwamba tu Hamisa Mobetto anasema jamani, amechoshwa na baadhi ya tabia za watu huko mitandaoni kumsema sana mwanaye. Na hilo swali limekuja baada ya Mpoki kuongea live kwenye kituo kimoja cha television ambacho anafanyia kazi na kuliibua sakata hili upya kati ya Nandy, Billnass na mtoto Dylan na Hamisa Mobetto. Sasa comment moja hapo inasema kwamba niliwaambia mtoto ni wa Billnass mkakataa, kwamba watu wanadai huyu Dylan ni mtoto wa Billnass, na Hamisa Mobetto akamjibu akamwambia nitolee ungese wewe, ulikuwepo au mtu ambaye nimemjua mtoto wangu tayari ana miaka 2 anakuwaje baba yake? Mazoea yasizidi uwezo. Sasa hiyo ni kati ya comment ambazo zinaendelea kutrend right now, na hiyo ni baada ya kauli ya Mpoki ambayo ameitoa kwenye kituo cha television ambacho nimekwambia. Yes. Sasa ni kwamba Mpoki kwa mujibu wake anasema kwamba mtoto huyu yawezekana kabisa baba yake akawa ni Billnass. Hiyo ni mujibu wa story ya Mpoki, lakini Hamisa amekanusha vikali na anasema hataki mazoea kwa jinsi ambavyo watu wanaendelea kumzoea wakati yeye hana ugomvi na mtu. Sasa bado Billnass mwenyewe hajahojiwa kuhusiana na tukio hili, itakuwa naye mwenyewe pia labda ameona mitandaoni ama ameona akitagiwa na baadhi ya watu, na pia Nandy bado hajatoa kauli madhubuti kuhusiana pia na sakata hili. Sasa wanasema Hamisa ameposti kwenye story yake anasema, yani sipendi mtu aongelee mtoto wangu, sipendi, sipendi na sipendi tena jamani, na wala sijawahi elewa watu wazima wanakaje chini wanaanza kumuongelea mtoto wa miaka 5 kama walikuwepo wakati anapatikana. Binadamu mpoje nyinyi na mnataka nini haswa niwasaidie? Umeona Hamisa ameposti kwenye Instagram yake akilalama kweli kweli kuhusiana na sakata hili ambalo linaendelea. Anaongeza anasema sidhani kama kuna siku nimewahi kumtafuta mtu nikaja kumuomba msaada wa kulea watoto wangu. Tafadhalini sana naombeni mumwache kijana wangu, hamjawahi hata kumuona live, lakini maneno mengi sana. Sipendi kero na mtu na mimi sio mtu wa kuropoka wala muongeaji. Chonde tonje. Oh. Chonde chonde tusije kuonana wabaya. Yaani ni kwamba mnakosa vya kuongea au ni nini? Please mwacheni mwanangu, please naombeni. Kama kuna kitu niliwakosea mimi naombeni mdili na mimi na sio mtoto wangu. Yaani ndiyo jamani, kwa nini mnapenda kuhusisha watoto kwenye mambo hayo? Wekeni jina langu na la mwanangu mbali na vinywa vyenu. Ni kweli kabisa. Kitendo ambacho limekifanya Mpoki sio kitendo chema, japo ameongea kwa code, lakini kila mtu ameelewa hiyo code kwamba anamlenga Hamisa, na Hamisa mwenyewe amejibu mashambulizi na mpaka sasa hivi Mpoki hajaongea kitu. Yaani mtoto wangu mie, nyie ndio mumpangie baba, nyie kama nani haswa? Yaani binadamu mnapenda sana kujipa mamlaka kwenye maisha ya watu wasiowahusu. Huyu Mpoki huyu au ametumwa? Maana da mambo ni mengi, muda ni mchache hapa mjini. Ukifuatilia visa vingi utajua kwamba behind the scene wala mambo hayapo hivyo. Hakuna mwanamke asiyojua baba wa mtoto wake hata siku moja, labda kama nyie huko kwenu ndio tabia zenu. Komeni tena mnikome na mtoto wangu, shobo zenu pelekeni huko mlipo wazoea. Yes, hataki mazoea ya kijinga. Na ni kweli Hamisa amekuwa mtu wa kumaintain distance, anafanya mambo yake, anapiga deal zake, hataki manjonjo na mtu. Kila siku anasemaga sitaki shobo, lakini sijui kwa nini hamjifunzi. Sitaki mazoea ya kifala mimi, upumbavu wenu pelekeni huko huko na sio kuniongelea mimi na kizazi changu. Ni kweli kabisa Hamisa, mimi nakusapoti kwenye hili, embu wa kuacha kidogo upige kazi zako.